Kwanza kinachonichekesha ni kwamba pamoja na aso zote ulizopitia tumbo lijapungua tu hilo.
Siwezi kumlea mtoto hali ya kuwa najua kabisa babake ni mzima. Mimi nimechoka. Licha kuchoka tu maisha yangu nayaona na maisha magumu sana sasa hivi. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Nimekuja kwa sababu hiyo tu Evance. Kiumbe chako hicho. Hiyo ni damu yako. Utajua wewe. Umue ukamtupe.
Mimi ni chizi.
Ana. Ai. Hapana, hii hapana. Amka mdogo wangu Ana. Ana. Ana.
Huyu mtoto mbona analia tena, shida ni nini? Eh?
Ehe, tena afadhali umerudi. Hebu shika. Mchukue mtoto.
Sasa unanipa mtoto ili wewe.
Chukua, mimi nimechoka tangu asubuhi nabembeleza tu mtoto analia, nawe pia ni baba, shika. Mimi nishasema mtoto aende kwa babake, wewe unang'ang'ania. Yaani huyu mtoto atatufia humu ndani. Kwa nini hutaki kunisikia? Kwa nini hutaki kunielewa jamani eh? Niongee kwa lugha gani?
Maisha.
Ah, Bwana Lamso.
Naam.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa ushirikiano wako mpaka kufikia hapa.
Ndio. Ndio.
Maana tumekuwa bega kwa bega. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Bana, asante, lakini asante hii sio kwangu.
Sawa.
Mshukuru na Mungu. Sababu yamefanya yote haya kutendeka na hatuwezi jua dhumuni yake ni nini.
Sawa sawa.
Sawa.
Ndio.
Yaani ngoja mimi nikapumzike kwanza, maana kumbuka tangu jana nimechoka sana.
Ndio.
Pumzike ili niweze kupumzisha akili hata kwenda kutafuta maupeche upeche, si unajua tena.
Basi ngoja na sisi tukapumzike pia.
Haya, hamna shida ndugu yangu. Haya.
Kunywa kidogo mdogo wangu. Mimi na imani na Mungu utapona tu. Kunywa kidogo. Kula kidogo. Meza basi kidogo ndugu yangu. Jitahidi. Kunywa kidogo. Kunywa kidogo. Pole, utapona tu ndugu wangu, jikaze. Pole, utapona. Ndugu wangu, umesikia? Jitahidi. Utapona tu. Ya muda mfupi tu. Mimi na imani na Mungu. Ndio. Kunywa kidogo. Kunywa kidogo. Kaze mama. Meza. Ana, nimekupikia uji, nimekuwekea maziwa. Amka mdogo wangu. Ana. Ana. Ana, usinifanyie hivyo mimi jamani. Ana. Huwezi kuniacha bwana, mimi nitaishije mdogo wangu eh? Ana. Ana. Ai. Hapana, hii hapana. Amka mdogo wangu Ana. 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 Nitafanya nini? Mdogo wangu. Amka Ana. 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 Jamani.
Mungu nisamehe mimi.
Tulia.
Nisamehe Mungu, usinifanyie hivi.
Dachiku, nyamaza.
Ah, zawadi gani kama hii?
Nini mambo ya Mungu Dachiku, nyamaza.
Zawadi gani Mungu umenipa? Hapana, siamini mimi.
Usiseme hivyo. Usiseme hivyo Dachiku. Hapana, usiseme hivyo.
Ana, Ana, nisikilize mimi dada yako. Nisikilize, tuondoke zetu tukacheze disco mdogo wangu. Ana, Ana, mimi najua wewe unapona. Ana, Ana, amka dada, amka. Amka tuondoke. Sio kweli, usiseme hivyo, usiseme hivyo.
Ameshapumzika Dachiku.
Usiseme hivyo, niache. Ana, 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 nisikilize mimi dadako naongea. Ana, tumesema mwezi wa 7 tunaondoka nyumbani. Unanisikia? Nimetaka upone twende nyumbani. Kila mtu anatusubiri, tumeshapiga simu nyumbani anatusubiri wote. Unanisikia? Unanisikia mimi dada yako Chiku naongea? Unanisikia pacha yangu? Nakusubiri basi, amka. Amka basi.
Kaza moyo Dachiku. Kaza moyo Dachiku.
Sitaki useme hivyo, useme hivyo, haiwezekani.
Jikaze Dachiku.
Haiwezekani. Hapana, nimejitahidi. Nimejitahidi mdogo wangu kukugusa jamani.
Dachiku nyamaza.
Nimejitahidi.
Dachiku usiseme hivyo.
Nimejitahidi mwenzenu.
Dachiku usiseme hivyo.
Nimejitahidi dada. Nimejitahidi mwenzenu, moyo unauma. Mungu, nitamwambia nini baba jamani? Ana amemfuata mama, Ana amemfuata mama. Ai, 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 wa Mungu, nisamehe mimi jamani. Nisamehe mimi, usinihukumu kama hivi haraka.
Mwanangu, kunywa maziwa basi. Hata maziwa leo utanywa. Ninakuuliza nini mama, kunywa kidogo.
Huyu mtoto mbona analia tena, shida ni nini? Eh?
Ehe, tena afadhali umerudi. Hebu shika. Mchukue mtoto.
Sasa unanipa mtoto ili weje?
Chukua, mimi nimechoka tangu asubuhi nabembeleza tu mtoto analia, nawe pia ni baba. Shika. Chukua, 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 chukua.
Sasa kama yeye mwanamke kwa unasema
Nimechoka, chukua.
basi basi basi. Lakini Mage una mambo ya ajabu unajua eh?
Nimechoka tangu asubuhi sijafanya kazi yoyote.
Wewe si mwanamke lakini wewe.
Mimi tangu asubuhi mtoto wako analia.
Basi basi mama basi basi. Basi.
Jamani, mimi nimechoka.
Aba baba baba baba. Aba aba. Mage, hicho unachokifanya sio kizuri. Huyu mtoto wa sisi wote wawili. Lakini kama unanisusia inakuwa sio, inakuwa kwaje hapo? Ah, basi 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 basi.
Nimekususia baba, nimekwambia bembeleza nawe kidogo.
Basi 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 mama eh. Basi una mambo ya ajabu sana kwa kweli. Basi mama. Yaani Mage mke wangu, yaani unashuka mwana. Hamna bwana, huyu mtoto asigote. Lamso. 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 Atakuwa akienda wapi huyo? Ah. Lamso vipi?
Inakuwaje mwana?
Sasa mambo vipi?
Shwari.
Eh bwana, nimeita sana hapa bwana.
Ah? Da, pole sana.
Nashukuru kuona.
Unajua wazee wanakuambia dunia ni duara na duara lenyewe ni kama yai. Sisi ni vifaranga, ndio maana unakuja kukuta mwingine yuko Dar, Zambia, Malawi, Nairobi, mara hivi kupambana na haya maisha ndugu yangu. Kwa hiyo vitu vya kawaida katika sisi binadamu.
Ah, bwana kweli uyasemayo hayo.
Ndio.
Kwangu mitihani haiishi ndugu yangu.
Ndio.
Sasa Kwa vile kimfacho mtu ni mali yake. Mimi bwana, kuna vitu vyangu pale ndani nataka nikuuzie. Hali yangu imeisha kuwa mbaya, nataka niondoke hapa nikatafute nyumba ambayo nitaweza mimi kuimudu gharama. Sina hela sasa hivi.
Pole kwa matatizo. Ngoja mimi nitaangalia jinsi gani utakavyosaidiana. Sawa.
Sasa
Ngoja niingie ndani niangalie nitakachokuwa nacho, akiba yoyote nzeni, tujue tunafanyaje na tunasaidiana vipi.
bwana, nitashukuru sana.
Wala usijali.
Nitashukuru sana ndugu yangu.
Pole sana, usijali.
Nitashukuru sana ndugu yangu.
Pole sana.
Basi naomba basi uwe serious basi kidogo.
Wala usijali, wala usijali.
Ili nipate hata kianzio huko nijue naanzaje.
Ni sasa usijali.
Haya bwana, nashukuru bwana Msuba.
Haya sawa.
Haya bwana.
Kutwa kupalangana, ila leo bora ya jana. Yule naye kampenda mumajirani, vurugu tu kutwa kuloga na tani. Jazi mezama tujue kutokwa ni nani. Oh, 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 maisha.
Na njoo mwanangu kawashe moto. Washa moto mwanangu, tupike ugali. Umesikia mama?
Ndiyo.
Kuni angalia huko, kuni ndogo ndogo zipo huko nyuma. Angalia usiungue mwanangu, sawa? Washa, tutakuja kupika ugali mimi sasa hivi hapo dakika 2 tu tunakula. Mume wangu. Mume wangu, vipi uko toka?
Kiwango ya acha tu. Mangi kaninyima. Ameniambia mimi ni mdai wa sugu. Yaani mitihani juu ya mitihani, nimechoka kabisa mke wangu.
Na acha kuwasha wa moto maana hakuna chochote kinachoendelea. Mume wangu, mimi ninachokiona huyu mtoto arudi tu kwa baba yake. Tangu asubuhi hajala. Atakufa humu ndani. Sasa mimi ninachokiona kesho kwa babake.
Mke wangu.
Mke wangu nini? Wewe unachong'ang'ania nini? Mimi nishasema mtoto aende kwa babake. Utamlisha nini sasa akiwepo hapa? Mimi nishasema mtoto aende kwa babake, wewe unang'ang'ania. Yaani huyu mtoto atatufia humu ndani. Kwa nini hutaki kunisikia? Kwa nini hutaki kunielewa jamani eh? Niongee kwa lugha gani?
Basi nani?
Aisee, ni unanuka jamangu, vipi? Yaani ng'onda si ng'onda, papa si papa. Unanuka. Kimekuta nini wewe? Kwanza kinachonichekesha ni kwamba pamoja na aso zote ulizopitia, tumbo lijapungua tu hilo. Yaani unanuka. Yaani naona hata huko ulipopita kwenye bustani yangu utakuwa umechafua hali ya hewa, yaani umetuachia bakteria. Inabidi nilete fumigation. Tangu lini hujaliona bafu? Au tangu tu umekugesha kilazima? Sasa kuoga.
Ndugu yangu, baby. Njoo uone huko.
Wewe kilichokulisha hapa ni nini?
Sikiliza Evance. Umeniachia jukumu zito sana kwenye maisha yangu. Kwanza kumlea mke wako tangia mjamzito, anajifungua mpaka anakuja kufa, wewe hujui lolote kuhusu hilo. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Sitaki kupoteza muda wangu. Nimekuletea kiumbe chako. Umlee mwenyewe. Siwezi kumlea mtoto hali ya kuwa najua kabisa babake ni mzima. Mimi nimechoka. Licha kuchoka tu maisha yangu nayaona na maisha magumu sana sasa hivi. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Nimekuja kwa sababu hiyo tu Evance. Kiumbe chako hicho. Hiyo ni damu yako. Utajua wewe. Umue ukamtupe. Sina muda wa kupoteza mimi.
Huyu ni chizi hao. Yaani kuja anatusakizia watoto, ni mtoto wa nani wanasema? Eh? Wewe babako nani? Eh? Hujui kuongea? Eh? Sina kuuliza. Eh? Baby. Baby. Yo. Umemuelewa anachosema? Huyu mtoto ni wa nani?
Mambo. Uko? Ah, leo nimekuletea zawadi nzuri, nimekuletea chips na kuku, juisi. Sawa eh? Sasa naomba uende ukanawe mikono uje ule. Sawa mwanangu, leo nataka uenjoy. Ule chakula ambacho hujawahi kula muda mrefu. Njoo. Njoo mwanangu. Leo nataka ule chakula hiki uenjoy kabisa. Nadhani chakula haujawahi kula muda mrefu, kunywa juisi. Na, vipi hujisikii chochote? Uko sawa eh? Neti mwanangu. Uko sawa? Na kula. Nataka leo ushibe. Kweli? Tamu.
Uko sawa?
Maisha. Kuna muda nawaza hata yangefika mwisho, mwisho kabisa, mwisho la kuhisi mpenzi, wamekuwa iwajanja, kimeisha kiranga, wameteka moyo po kwenye kibanda, au uchawio, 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 lolili maisha, haya so maisha, naishi naisha naisha, lolili maisha, ilili maisha, haya so maisha, naishi naisha naisha, lolili maisha, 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 maisha,